Upande wa nyuma ile logo ya Mo Foundation naona imekuwa ndogo. I think ni kitu kizuri. Imekuwa ndogo kidogo, inaanza inavutia macho, ni rahisi mtu kununua ile jezi kwa sababu bango lake limekuwa lidogo kuliko ile ambayo kuna watu walikuwa wapendi lile bango lililokuwa kubwa nyuma ya jezi upande wa nyuma. Kwa hiyo nafikiri ni idea nzuri, lakini kiujumla nafikiri jezi ni unique. Jezi ni ya kipekee sana, haina mfanano. Hatujai kuwa na simu na jezi ambayo hapa mbele kuna mchoro mkubwa ambao unamuonyesha Simba. Kwa hiyo nafikiri ni jezi nzuri, ni jezi yenye ubora wa kitambaa kama walivyosema, kwa sababu tukiangalia kwenye picha unaona kabisa jezi kweli imetengenezwa, ina patterns ambazo ni nzuri, ila muonekano wake ndo ambao binafsi mimi haujanifurahisha, yani sijasikia kufurahi kama zilivyotoka zile jezi za mazoezi. Najua kuna watu watadai zile jezi za mazoezi kwamba mimi ile jezi ya mazoezi ndo nzuri, mimi niuzieni ile jezi ya mazoezi. Unaweza kumuelewa kwa sababu kila mtu uzuri upo machoni kwake. Ndo jezi zetu wana Simba, tukanunue, nunua rangi ambayo unaipenda. Zile za mazoezi sijui kama zitakuwa madukani wataziuza. Kama kutakuwa kuna bidhaa zingine za timu ya Simba ambao tumemsikia mwenyekiti akisema kutakuwa kuna bidhaa nyingi, tukaiunge timu mkono, tukanunue jezi kwa sababu mwisho wa siku ndio timu yetu. Jezi tunaziona hazivutii machoni, lakini baada ya muda tutazizoea na tutaishi nazo.